Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Kwa muda wodi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri zimekuwa katika hali duni huku kuta na sakafu zikichakaa. Ila sasa wakazi wanaotumia hospitali hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya baadhi ya wodi hizo kurekebishwa katika mradi wa Adopt a Ward. Mradi huo tayari umehusisha kampuni za kibinafsi. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nyeri Ibrahim Karanja yuko katika hospitali hiyo na tunaungana naye moja kwa moja. Ibrahim Karanja, natumai hujambo. Naona umezingirwa na kikosi huko nyuma yako. Sasa sijui wako na yapi na wewe mwenyewe una yapi?
Na asante wa kesho, nipo katika wodi ya wagonjwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, na wodi ambayo nipo ndani ni wodi ambayo ni ya wagonjwa ambao wanapitia upasuaji wards, ambapo leo hii wodi hizi wapo tutaweza tu kupata picha. Pia unavyoona nyuma yangu ni kwamba kikosi ambacho umekitaja ni kwamba ni kikosi ambacho kimekuja kuhakikisha kwamba hali katika wodi hizi haswa imekuwa ni hali ya kuvutia, ni hali ya kupendeza, na pia wagonjwa wanaweza kupata matibabu wakiwa katika wodi hizi. Ni wodi ambazo zimeweza kurekebishwa tu na baadhi ya kampuni za kibinafsi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, haswa ikiongozwa na naibu gavana Daktari Caroline Karugu. Leo hii wodi mbili katika hospitali hii zikiweza kupeanwa rasmi katika serikali ya kaunti baada ya kuweza kutengezwa katika mradi huo wa ushirikiano wa sekta ya binafsi na sekta ya umma. Asante sana naibu gavana kwa kujumuika nasi. Bila shaka baadaye tutakuwa tukiangalia wodi ilivyo, lakini kwa sasa nataka utueleze, manake leo hii wodi mbili katika hospitali hii ya rufaa ya Nyeri inapeanwa katika serikali ya kaunti. Ni jambo zito sana kwa wakazi na jambo zito sana kwa wale ambao wanapata matibabu hapa. Pengine ni nini ambacho kiliarifu hatua hii?
Asante, asante Ibrahim. The Adopt a Ward initiative is about a year old now. And the reason why we deemed it necessary to extend a hand to private sector and actually to open our doors to private sector is because we are in full realization that the current budgets, the health budgets as they are, are not able to do the A to Z that is required in the health sector. And by the A to Z, I mean drugs, paying our health workers, and looking after the infrastructure, the hospital infrastructure. And so when we went and sat down with Governor, we then prioritized what really was important. And ranking first, of course, is the issue of drugs, and second is the issue of the human capital. And after we go through the budget, you realize that very little money is left for upgrading of infrastructure. And that is when we decided, even as we look for funds to construct a totally new hospital, we needed to give our patients a decent place to recuperate, because healing is a process, and healing is a process that is a combination of many things. It's a combination of the drugs that are given to you, the care that is given to you by our doctors and our nurses, and also the environment within which you recuperate. If you walk around this hospital, this hospital is about 70 years old. So you can imagine anything that is 70 years old. It's really in dire need for rehabilitation. And I then went out to private sector, and I am also currently still going on out to private sector, asking them to look at the county government of Nyeri whenever they are looking at their CSR budgets to see how much they can spend with us, or they can come and adopt a ward, own it, and rehabilitate it and refurbish it so that we give all these patients a decent place to recuperate. The truth is, these patients could be anybody's father, anybody's mother, and it is very important that they recuperate in an environment that is good. So for this ward, we have been able to do the tile work, we've been able to do the repainting. The ablution block was totally gone, so we have actually reconstructed it. The patients will be able to enjoy a warm shower, and these are just some of the little steps that we are taking to ensure that patient care in this hospital is then good.
Naam, suala hili linafanyika wakati ambapo serikali mingi za kaunti hazijaweza kutafuta njia ya kutafuta uwekezaji kutoka kwa kampuni binafsi kuja kuwekeza katika kaunti tofauti tofauti. Pengine tueleze ni uwekezaji wa kiasi gani ambao umefanywa katika kaunti hii ya Nyeri na kampuni ambayo imefanya wodi hizi za leo na pia kampuni ambazo hapo awali zimefanya wodi tofauti.
Asante sana. I think the issue of how much investment has been made by private companies, I will leave the CEO of BIMAS is here. He will tell us how much he has spent. Aga Khan University Hospital also adopted the orthopedic ward. So in total, we've been able to have 3 wards adopted. And I can tell you we have pledges.
Of 3 more wards from private sector companies that I don't want to name now until we are able to, you know, until they're able to come on board. But it's not, it shouldn't be anything to scare anybody. A CSR budget of about 5 million shillings, you're able to adopt a ward. We don't take money. We want you to come and adopt the ward and own it. Let it be yours. Like the CEO would tell you, the tile work was done by his contractors. We don't take money. We just want to build an environment that is good and conducive for our patients to recuperate.
Naam, asante sana naibu gavana. Naomba nizungumze na afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Bimas. Pengine utueleze kuhusu uwekezaji ambao kampuni yako imefanya katika hospitali hii, kuhusu haswa mradi huu wa Adopt a Ward. Ni wodi ngapi ambazo mlikuwa nazo na ni hatua zipi ambazo mmechukua katika kuweza kurekebisha wodi hizi? Tueleze.
Asante sana. Jina langu ni Daktari Patrick Gathondu, ofisa mtendaji katika kampuni ya Bimas Kenya Limited, a microfinance institution. And we are very happy to be here today. We are handing over the works that we were doing with the county government to the deputy governor of Nyeri. We have spent about 2.5 million Kenyan shillings to refurbish these wards, and we have continued to do this. This is not the first time we are doing it. We did adopt the outpatient of the Embu General Hospital because we serve in 19 counties and we want to touch lives in all those 19 counties that we are in. Yes.
Pengine ni katika mradi wa CSR na ni mradi ambao kampuni mingi zinakwepa kutekeleza community CSR, community service. Pengine kampuni yenu ni nguzo zipi ambazo zinaongoza katika kutambua kwamba kuna haja hapa katika sekta hii ya afya katika kaunti ya Nyeri, katika sekta kaunti ya Embu, kuna haja katika pengine sekta nyingine tofauti? Ni vipi ambavyo mnatambua haja hizi?
Kama shirika tuko hapa kuona ya kwamba tumebadilisha maisha ya watu wenye tunahudumia. Na njia moja ya kuhudumu kwa watu ni kuguza ile shida ambayo wako nayo. And one of the greatest problems that we have been able to identify with the people that we serve is that the health issues are a serious issue. And when you go to our hospitals, you find you need an environment within which you can be able to recuperate and be able to go back to your businesses. We do give loans. And one of
Naomba tu nilitaka sana hapo kwa kuweza jinsi ambavyo mnatambua haja kwa sekunde 30 peke yake.
Na hapo ndipo nilikuwa nakuelezea, kwa sababu naona ya kwamba watu hawawezi kulipa mikopo na pia waweze kujilipia hospitali na waweze kuweka hizo pesa kwa njia ambayo inafaa. So kwetu sisi tuliona ya kwamba wakikuja hospitali tunataka wakute mahali safi, mahali ambapo pia wataona kwa fikra zao they have been put in a place where they can be able to recuperate. And that is why we have been able to identify health as an issue that we need to serve on.
Naam, asante sana daktari. Wakesho ni daktari ama afisa mkuu mtendaji wa mojawapo ya kampuni ambazo zimechukua wodi hapa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri. Kumbuka kwamba ni hospitali ambayo hapo awali ilikuwa ikihudumia wakazi kutoka eneo zima la Mlima Kenya. Tunazungumzia zaidi ya kaunti 6 kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa hiyo unapata kujua kwamba ikiwa hospitali hii iliweza kuzinduliwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, basi hitaji hili la kuweza kurekebisha wodi na hitaji la kuweza kurekebisha miundo msingi katika hospitali yenyewe ilikuwa ni ya juu sana, na ndio manake leo hii pengine serikali ya kaunti bila shaka ikiongozwa na naibu gavana iliona umuhimu wa kushirikiana na kampuni za kibinafsi katika kuweza kurekebisha wodi hizi. Kumbuka kwamba ukiangalia pia bajeti za kaunti ni kwamba bajeti zenyewe haziwezi kushughulikia kila kitu ikiwemo miundo misingi katika hospitali, na ndipo hitaji hili la kuweza kushirikiana na kampuni za kibinafsi lilitokea. Kwa hiyo Wakesho tutazidi kufuatilia tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea hapa. Tutatembea katika wodi zote ambazo zimeweza kurekebishwa na pia wodi ambazo pengine awali kuonyesha tu mtazamaji wetu jinsi ambavyo wodi zenyewe awali zilivyokuwa na jinsi ambavyo zipo kwa sasa. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa manufaa ya mtazamaji wetu katika KTN News. Kwako Wakesho.
Bila shaka, asante sana Ibrahim Karanja. Tunatumai kwamba kampuni zingine